202. Ghorofa ya pili.
Nishafika mimi.
Haya, asante.
Haya.
Halo. Haya, asante. Leo tumbo vipi leo? Siku ile uliniambia tumbo linakuuma sana.
Mm. Leo halijambo, ni kwa mbali, yaani nakuwa si kwa mfano kama jana niliamka vizuri,
Mm.
leo ndo kidogo, yaani nakuwa kwa mbali, lakini si jambo, naendelea vizuri, sijui kama maumivu yale yalivyokuwa.
Nguvu ya chakula ipo.
Kula.
Mm.
Yaani sasa hivi ndo naanza.
Unaanza kula.
Yaani ilikuwa kula ilikuwa ni shida sana.
Aha.
Yaani nilikuwa sisikii ladha ya kula, yaani chakula sijui nilikuwa nakimeza, yaani nilikuwa kama kuna kitu kimekamata.
Mm. Sasa hivi chakula ndio kina
Sasa hivi sasa ndo naanza kukiona chakula kina ladha.
ladha.
Mm.
Tarehe 15
Mm.
Mungu akipenda njoo nikupime, lakini nitakuuliza maswali mengi sana kuhusu hilo tatizo na Kuhusu afya yako kwa ujumla, kwa sababu sasa hivi kipimo kinaanza kupoteza mwelekeo, lakini naamini tarehe 15 tunaweza tukawa tuna majibu mazuri.
Sawa. Kwa hiyo
Na kama chakula kipo, ile dawa nilokupa ile ukichanganya na asali unapata nguvu ya kula.
ndio. Ndio.
Yenyewe inaleta njaa, maana ndio inahamasisha. Unajua haya madawa mnaokula bwana yanaumiza sana mwili. Kwa hiyo mwili mpaka urejeshe kwenye reli yake, kazi inakuwa imefanyika.
Sawa. Eh, eh. Ni kweli, kweli. Sababu yanakuwa yani yameingia sana kwenye damu. Kwa hiyo mpaka ile damu ikaanze kurudi kwenye levo yake.
Kurudi kwenye inachukua muda na ni kazi kweli kweli.
Sana sana. Na ndo kama hivyo na sio